Katika kuboresha uhusiano kati ya Tanzania na Urusi ambao ni wa siku nyingi tangu enzi za Usovieti, wakati huu nchi hiyo inazidi kuimarisha uhusiano huo katika uwanja wa elimu. Urusi imetangaza upatikanaji wa nafasi 90 za ufadhili wa masomo kwa wanafunzi kutoka nchini Tanzania na kutoa fursa ya kusoma katika baadhi ya vyuo vikuu vinavyoongoza nchini humo. Mpango huu umetangazwa katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam mnamo Oktoba 7 na umesisitiza utamaduni wa muda mrefu wa ushirikiano katika nyanja ya elimu ambao ulianza tangu enzi za Usovieti. Daria Ilienko, kaimu mkurugenzi wa kituo cha utamaduni cha Urusi, alishiriki habari hiyo akionyesha shauku ya kampeni mpya ya udahili inayolenga wanafunzi wa Kitanzania. Ninafurahi kuwataarifu kwamba leo tumezindua kampeni mpya ya Watanzania kwenda kusoma nchini Urusi. Tangu enzi ya Usovieti, Urusi imeendelea kutoa msaada wa kielimu kwa Watanzania, Ilienko alisema. Mpango huo hauakisi tu ushirikiano wa kudumu kati ya mataifa hayo mawili, lakini pia unaangazia nguvu ya kuleta mageuzi ya kielimu. Kwa miaka mingi, zaidi ya Watanzania 5,000 wamehitimu kutoka vyuo vikuu vya Urusi na kupata maarifa katika fani mbalimbali. Hii imezidi kudhihirisha uhusiano wa Urusi pamoja na Tanzania na kutengeneza urafiki ambao ni wa kudumu zaidi hadi wakati huu. Serikali ya Urusi kwa muda mrefu imekuwa ikitoa ufadhili wa masomo kwa elimu ya juu na mafunzo maalum, na zaidi ya wahitimu 5,000 kwa sasa wanachangia katika jamii zao hapa nchini Tanzania. Ilienko amesisitiza kuwa lengo la ufadhili huo ni kuongezea ujuzi wanafunzi wa Kitanzania wanaotarajiwa kurejea nyumbani wakiwa wataalamu walio na vifaa vya kuinua hali ya maisha katika jamii zao. Tuchukui Watanzania bora tu kutoka Tanzania, bali tunakuza maendeleo yao ili maarifa wanayoyapata nje ya nchi yatumike kwa manufaa ya Tanzania, alifafanua. Boniface Asinga, meneja miradi katika kituo cha utamaduni cha Urusi, alitoa maelezo ya ziada kuhusu mpango huo wa ufadhili wa masomo, akifafanua kuwa ingawa ufadhili huo unagharamia ada kamili ya masomo, haujumuishi gharama za usafiri, malazi, chakula au usafiri wa ndani nchini Urusi. Ili kupata udhamini huo, waombaji lazima wakidhi vigezo fulani vya kitaaluma. Wanafunzi ambao wamemaliza ngazi ya A-level lazima wapate kiwango cha chini cha Division 2, wakati wale wanaotaka kufuata digrii ya shahada lazima wawe na diploma yenye GPA ya angalau 3.5. Kwa watahiniwa wa uzamili, digrii ya shahada iliyo ya GPA ya 3.5 au zaidi inahitajika, na waombaji wa PhD lazima wawe na digrii ya uzamili na kizingiti sawa na GPA. Asinga pia alibainisha kuwa wanafunzi wenye nia wanahitaji kutoa nakala za rangi za vyeti vyao vya kitaaluma na pasipoti halali wakati wa kutuma maombi yao. Zaidi ya hayo, watahiniwa waliofaulu watapitia kozi ya miezi 8 ya lugha ya Kirusi katika kituo cha utamaduni ili kuwatayarisha kwa masomo yao na kuwezesha kuunganishwa kwao katika jamii ya Kirusi. Ni muhimu kwa wanafunzi kusoma lugha ya Kirusi kwa miezi 8 kwa sababu mawasiliano na wanafunzi wote yatafanywa kwa lugha ya Kirusi. Ustadi wa lugha pia utasaidia wanafunzi kupata kazi za muda, kutoa mapato ya ziada wakati wa masomo yao, Asenga alisisitiza. Maombi ya ufadhili wa wanafunzi kwa mwaka wa masomo 2025-2026 sasa yamefunguliwa. Mara tu wanafunzi wanaotarajiwa kumaliza maombi yao wanahimizwa kutembelea kituo cha utamaduni cha Urusi kukutana na meneja wa elimu ya maendeleo Ellen Simonova. Atasaidia kwa maswali yoyote na kuhakikisha kwamba nyaraka zote ziko sawa kabla ya wanafunzi hao kuwasilisha maombi yao mtandaoni. Mpango huu wa elimu unaotolewa na Urusi kwa ajili ya Watanzania ni wa miaka mingi na ni katika kutengeneza uhusiano ambao unazidi kuibua hoja ya Tanzania kushirikiana na nchi ya Urusi. Kadhalika, viongozi mbalimbali wa Tanzania wamekuwa wakishiriki mikutano mbalimbali nchini Urusi, na moja kati ya maeneo muhimu ambayo wamekuwa wakiagusa ni pamoja na eneo la elimu.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, mmoja kati ya viongozi wa Tanzania, alishiriki katika mikutano mbalimbali iliyofanyika nchini Urusi. Kadhalika, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Dr. Tulia Ackson naye pia aliwahi kushiriki mkutano na Rais wa Urusi Vladimir Putin, na walikuwa wakipanga mipango mingi ya maendeleo nchini Tanzania, na lengo ni kuendeleza uhusiano ambao ni wa enzi na enzi tangu kipindi cha enzi ya Usovieti, wakati huo Tanzania ikiwa katika mfumo wa ujamaa na kujitegemea chini ya rais wake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mtazamaji wa The World News, nawe unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe, lakini pia unao nafasi ya kuomba maombi haya kwa ajili ya kupata masomo nchini Urusi. Naitwa Damu Hussein.